Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na dada Mange Kimambi pamoja na Diamond na Alikiba, kwa sababu wawili hawa Diamond na Alikiba wameenda kwenye ushindani mkubwa sana, na watu wanaanza kusema kwamba Alikiba kanunua views kama Diamond alivyodai kwamba maana halisi ya hit song ni ile ngoma ambayo inapendwa kila sehemu, lakini ile ngoma ambayo unanunua views unanunua ili onekane ni kubwa, hawezi ka trend sehemu yoyote. Alikuwa ni ujumbe wa Diamond, lakini Alikiba kama amemjibu na kusema kwamba don't get jealous, kwamba acha kuwa na wivu, acha wivu kijana. Alafu akamwambia kwamba najua inauma lakini inabidi uzoee. Inauma ili utabidi mzoee, unaona. Kwa hiyo sasa baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi amekuja naye kutoa ufafanuzi wake kuhusiana na Alikiba kununua views. Amesema kwamba jamani, mnanijua sinaga utimu wa kijinga. Alikiba hajanunua followers, lakini alikuwa anaonyesha views are not all. Wanaonunuaga views huwa unawajua kupitia trainings, likes and comments. Kwa mfano zile video za Harmonize na wasanii wake, comments, likes na trending zilikuwa hazina ushirikiano na number of views. Comment and likes kwenye video ya Alikiba zinaendana na views. Jana wakati video ya Alikiba ipo trending namba 11 alafu views zipo juu, nilipata wasiwasi kidogo na nikajiuliza how comes comments zinakuwa ni nyingi kushinda za Diamond alafu trending bado haijapanda. Nikafikiria vizuri nikapata jibu. Video ya Alikiba ilipata views faster, ila trending ilichukua time kufika namba 2 Tanzania, sababu video ile ilikuwa inaangaliwa sana na Nigeria kutokana na jamaa kufanya kazi na msanii ambaye yuko Nigeria. Akaendelea kusema kwamba angalia aliyefanya ukiangalia aliyefanya na Alikiba ana followers kibao, so views za Kiba ni nyingi from Nigeria. Kwa kifupi hajanunua views, ameshinda fair and square. Na Kiba alivyo na dharau, sio kwa kufanya huo ujinga wa kununua views, hanaga hata shobo na YouTube kama wasanii wengine. Anyways, I still think haya mambo ya YouTube ni upumbavu, ndo maana hata nilikalia kimya, sijui hata why wasanii wa TZ wako obsessed na views za YouTube. Update pia fuatilieni media za Kenya zina promote sana wimbo wa Alikiba kuliko msanii wote. Sasa baada ya kusema hivyo Mange Kimambi, naona comment za watu ni nyingi. Kuna watu wamempinga Mange Kimambi, wamempinga vilivyo, wamemkataa wakasema kwamba hapana, Alikiba trend huko Nigeria unakopasema. Huyu hapa anaandika ujumbe mrefu sana kusema kwamba ipo hivi. Huyu anaitwa Willy Platnumz TZ, maana ni shabiki wa Diamond Platnumz, akasema kwamba ipo hivi, Diamond na Alikiba hawana beef kabisa, wanafanya biashara tu. Since Kamata na Saluti, kile kipindi ambacho Kiba na Mondi waliamua kurudisha ushindani ili kumtoa kwenye ramani Harmonize, kwamba ukiangalia Alikiba akatoa Saluti, Diamond akatoa Kamata, kwamba huyo akasema kwamba since Kamata na Saluti, kile kipindi ambacho Kiba na Mondi waliamua kurudisha ushindani ili kumtoa kwenye ramani Harmonize. By the way, na wamefanikiwa kwa asilimia 80 kumpoteza Harmonize, hasikiki tena kwa sababu wanaosikika ni hawa wawili. Anasema kwamba ingawa Harmonize hawafikii Kiba na Mondi na hata pia hamfikii Rayvanny, lakini Harmonize kwa sasa anapewa kichwa sana cause anatumia nguvu nyingi sana kujishindanisha na Diamond, na hilo la Harmonize kujishindanisha na Diamond kiukweli lilifaulu cause hapo kipindi cha nyuma ilikuwa hamna Kiba na Mondi, bali ilikuwa ni Mondi na Harmonize. Kwa hiyo Alikiba aliporudi, sasa Harmonize anaenda kupotea kwenye game. Akaendelea kusema kwamba Diamond na Kiba wameamua kurudisha ushindani wao ule wa zamani ili kuzidisha heshima, ili kuzilinda heshima zao na ukubwa wao walionao kwenye mziki. Ni kosa kubwa sana kumshindanisha Harmonize na hao watu wawili cause Harmonize hata kwa Rayvanny haingii kiukubwa wa mziki. Kwa hiyo hili sakata linaendelea hivi karibuni, hawa watu wawili wamekubaliana na swala la kuboost. Ni kweli Kiba kaboost ili aivunje rekodi ya hiyo, na hapo ndipo industry ya Bongo itarudi kwa Kiba na Mondi. Kama unavyoona Harmonize kashaanza kusaulika kabisa, na hili battle kama likiendelezwa tunaweza kumpoteza Harmonize kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Sanukeni hili leo. Kiba kuna time alikuwa na 2.9 million za kuboost, Mondi akawa na 2.5. After that views wa Kiba wakasimama kwa muda mpaka Mondi alipofika 2.8 na Kiba naye akapunguza zikawa 2.8, ili mradi Wazidi kuzungumzika kwamba wanakimbizana mjini YouTube. Huu ulikuwa ni ujumbe wa jamaa anaitwa Willy Platnumz TZ. Yeye anadai kwamba huu ni mchongo amekubaliana Alikiba na Diamond Platnumz ili kuweza kumpoteza Harmonize. Alikiba na Diamond wamekubaliana kwa yeye sasa, mwanangu tufanyeje sasa? Turudi kwenye ushindani. Kwa hiyo utatoa, mimi naachia kamata, wewe achia ngoma yako inaitwa Saruti. Ukishatoa Saruti mimi nitaachia nyingine toa hiyo. Ukishatoa hiyo mimi nitatoa Jilas. Kwa hiyo hapa ndo anadai hivyo. Kwa hiyo maana yake wamekubaliana, but you're not sure, huenda ni maoni yake tu peke yake, na yeye amefikiria hivyo kwamba lengo lao ni kumpoteza Harmonize. Baada ya kusema hivyo, huyu anaitwa Omera Pepetua akasema kwamba Harmonize akinyamanza amepotea, akichangamka anatumia nguvu, weka mambo sawa. Anyway, mimi nampenda sana Alikiba. Viewers kweli hajanunua, lakini pia yeye alicomment kwa Harmonize eti maroboti, ndio pia yeye ajue vile inauma ukiwa umefanya kazi kwa bidii na msanii mwenzako mkubwa aseme umenunua viewers badala ya pongezi. This is stupid. Asema huu ni upuzi na and shame as well. Ali na Mondi should stop all this kind of jokes. Kanunua views hajanunua, inakuhusu nini? It's better kukaa kimya. Anasema kwamba can someone summarize this novel for me, kwamba kuna mtu anaweza akasummarize huu ujumbe, maana ni mrefu sana, mimi unanivuruga kichwa. Huyo akasema kwamba kila sehemu upo kama ukimwi. Anasema kwamba wewe hujui kama hao YouTube mmewalipa ili wawe wana switch zipungue, mnakera sana nyie. Anasema kwamba wapi Hamu alisema anashindana na mtu. Sio vizuri kumsema mtu anapambana kutafuta maisha yake, kwa hiyo ulitaka asifanye vizuri ndo urizike. Mtoto wa watu hana majigambo, anahangaika maisha yake, lakini kutwa midomoni mwa watu mnamsema hana kosa. Wanasema kwamba hujui vizuri Kiba wewe, pesa ya Kiba ni chungu kuliko shubiri, hawezi kutoa pesa akanunua views. YouTube waulize wanaofanya naye kazi, watakupa habari yake. Yule jamaa ni hatari, kama alikuwa analala na Kigagura Diva the Boss kwa mwaka mzima na hajawahi kumpa hata hela ya pedi, alafu leo hii hajakanue views. Watu wana mambo hatari sana. Ni kwamba alikuwa analala na Diva the Boss na hajawahi kumpa hata hela ya pedi. Kwa hiyo hela ya Alikiba anajua uchungu wake. Wanasema kwamba mkizidiwa ujanja mnakuwa wapore na kuongea upuuzi tu, nyie Wasafi mtanyoka mwaka huu. Wanasema kwamba na wewe kujitambulisha, na wewe kujitambuka, jamani. Wanasema kwamba uliongea vizuri sana ila ushabiki umekukolea, acha ujinga. Wanasema kwamba wewe ni chizi. Kwa hiyo Harmonize katoa nyimbo ili kushindana, hata akishindana msizani kama vile Harmonize anaweza kapotea kirahisi kiivo. Hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya huyu shabiki kusema kwamba lengo na dhumuni la kuweza ku Diamond Alikiba kurudisha ushindani ni kumpoteza Harmonize. Unaona maoni gani? Weka comment yako na sisi tutakutana nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.